Of the 2008 post-election violence, a church in Eldoret was set ablaze, killing 35 people. This act drew the world's attention to the gory events unfolding in Kenya. Almost 5 years since the Kiambaa church was razed down, the area residents are slowly rebuilding their lives. From Eldoret, Mercy Kandie reports.
The church is under construction, so is the hearts of those inside, healing from past events. Sunday service at the Kiambaa Unity and Reconciliation Baptist Church. Their feet know only too well where they have been and the luck they have to be alive today after the burning of the Kiambaa Church at the height of the 2008 post-election violence. A place of refuge turned to a place where many met their death.
Watu wengi walikuwa na hofu sana kusikia sehemu zingine zimekuwa na vita namna hiyo, na watu wakahofia waende kwa kanisa, wakakae hapo ati kanisa haiwezi ingiwa na mtu yeyote na hakuna vita inaweza tokea kwa kanisa.
A few meters from the new church are these graves, a reminder every day of what happened nearly 5 years ago.
Wakaakisha moto, walipoakisha moto kanisa ikashika moto. Saa hapo mtu alikuwa anajiokoa kivyake.
36 bodies buried here, now a past everyone here is working hard to forget. Music that helps them forget a dark past, moving on to a brighter future, flipping on a new page in life, believing that their hearts will fully heal, one Sunday after another. Grace Wangeshi was 17 years then, now 20. She is unable to explain how she managed to escape the fire that consumed her brother, grandfather, leaving her parents with permanent body burns.
Saa hapo mtu alikuwa anajiokoa kivyake.
Everyone here can relate. One either lost a relative, a friend, or a neighbor. 5 years down the line, and they tell me their hearts are healing. The new church is a new beginning for them.
Vile kanisa tumejengewa mpya, tuko kitu kimoja.
Stories of hope from Kiambaa area. Sami Tanui looked after his neighbor's property when they were staying in camps.
Sasa wakati walirudi, hata mboga, hata mwingine anakuja na pesa ananiambia nataka mboga, nikamwambia hapana, kama ni mboga wewe nataka wewe wacha wakuchunie mboga.
And even though the church setting is that the women are separated from the men, it does not mean that they are not united. The mode of constructing the church is conducted in a manner to cultivate peace.
Kila kijana, vijana wote kama ni siku tatu, vijana wote wafanye kazi wapi? Wafanye kazi hapa. Hiyo ikaleta kwanza vijana pamoja. So wakati wanapofanya kazi pamoja, huyu anachukua wheelbarrow anabeba mchanga, huyu anakoroga simiti, huyu anapea fundi. Naona wanaongea. Vijana wakaja pamoja. Ikija sasa wakati wa chakula, tukasema lazima tugawe kazi hii kila moja. So kabila moja ingepiga chai ya saa 4, kabila nyingine, mama mwingine wa kabila fulani naye alete chakula saa 7, mwingine alete uji ya saa 10. Siku ya pili kabila nyingine ifanye nini? Ifanye namna hiyo. Hiyo kitu kilitusaidia sana, kwa sababu watu walikuja pamoja wakashirikiana, na hapo sasa tukaanza habari ya kuponya roho za watu wetu.
The new church is sponsored by the Swiss Embassy, opening its doors to all tribes with a program dubbed Good Morning Neighbor, targeting 5,000 residents. The church's initiative to preach peace.
Jambo kubwa ni hili, wanasiasa watakuja na wataenda jioni hiyo, lakini mimi na jirani yangu tutabaki tukiomba na chumvi, tukiomba na moto, tukiomba na unga. So jambo kubwa ni tuishi na ujirani mwema.
A small church at the heart of Uasin Gishu County, known for the negative, now striving to be known for the positive and be an example of peace to the nation. After the Sunday service, the church remains empty, but the hearts of those who come here every Sunday to worship is not empty. Their hearts are full of hope. The church itself a symbol of unity within Kiambaa area. Mercy Kandie reporting for KTN in Kiambaa Unity and Reconciliation Baptist Church in the county of Uasin Gishu.